Mpendwa msikilizaji wetu, leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu. Tunaendelea na mada au masomo yetu ya sheria, kanuni na taratibu ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania. Na leo tunatazama nafasi ya askofu msaidizi. Ingawa kwa muda mrefu kanisa limekuwa halina maaskofu wasaidizi kutokana na changamoto mbalimbali, lakini katiba bado inatambua nafasi ya ucheo cha askofu msaidizi. Na wamekuwepo maaskofu wasaidizi kwa baadhi ya dayosisi. Kwa hiyo ni sehemu ya maaskofu ambao wanatambuliwa ndani ya katiba hadi sasa. Kifungu cha 15(1) cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania kinatambua kuwa kutakuwepo askofu msaidizi wa dayosisi, na kama itaonekana kuna haja ya yeye kuwepo kutokana moja na maoni ya askofu wa dayosisi mwenyewe ambayo atayapeleka kwa ushauri mbele ya halmashauri ya kudumu ya dayosisi, au mbili, ushauri wa halmashauri ya kudumu ya dayosisi kwa askofu wa dayosisi. Imeelekezwa katika kifungu cha 15(2) kuwa askofu wa dayosisi baada ya kushauriana na halmashauri ya dayosisi au baada ya maoni yake kupata kibali cha halmashauri ya dayosisi atawasilisha jina la mteule huyo kwa askofu mkuu ambaye atawasilisha jina hilo nyumba ya maaskofu ambao watatoa ushauri wao. Kifungu cha 15(3) kinaeleza kuwa kama nyumba ya maaskofu itamridhia askofu msaidizi, askofu wa dayosisi atamteua rasmi kuwa askofu msaidizi. Majukumu ya askofu msaidizi yameelezwa katika kifungu cha 15(4 cha katiba, ambapo imeelezwa kuwa askofu msaidizi atafanya kazi zote atakazopangiwa na askofu wa dayosisi. Muda wa askofu wa dayosisi umetajwa katika kifungu cha 15(5) na imebainishwa kwamba askofu msaidizi ataacha kuwa askofu msaidizi endapo itatokea mazingira yafuatayo. Askofu wa dayosisi aliyemteua atakoma kuwa askofu wa dayosisi. 2, askofu msaidizi mwenyewe atakapojiuzuru kwa sababu zozote zile. Na tatu, askofu wa dayosisi atakapomtaka askofu huyo msaidizi kujiuzuru. Lakini pia nne, askofu huyo msaidizi pengine atakapopata matatizo yote ya kiafya, kuugua kwa muda mrefu, lakini kufa, kufungwa gerezani, yale mengine hayajaandikwa kwenye katiba, lakini yale ya jumla ambayo yanafahamika pia, au akiwa amekiuka maadili na ikachunguzwa na ikaonekana kwamba anahitaji kuondolewa. Kifungu cha 15(6) kinaeleza kuwa panapowezekana kuwa na aina nyingi ya maaskofu wasiokuwa wa dayosisi ambao watateuliwa kwa kuchaguliwa au kuchaguliwa kwa kufuata utaratibu wa uchaguzi wa askofu wa dayosisi au askofu msaidizi kwa kadri itakavyoonekana inafaa. Tuangalie kuwekwa wakfu kwa askofu wa dayosisi. Taratibu za kuwekwa wakfu kwa askofu wa dayosisi zimeainishwa katika kifungu cha 16 na imeelezwa kuwa punde baada ya uchaguzi wa askofu wa dayosisi, basi taratibu za kuweka wakfu au kumsimika au kumtawaza pia zitafuata. Na kila askofu wa dayosisi kabla ya kushika wadhifa wake atakula kiapo cha utii kwa askofu mkuu, katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, katiba na katiba ya dayosisi yake kama ilivyoainishwa katika katiba. Kiapo cha askofu wa dayosisi kimeainishwa katika kifungu cha 17 na kinahusu kiapo ambacho kinarejea utii na kinahusisha mambo yafuatayo: kiapo cha utii kwa askofu mkuu, kiapo cha utii kwa askofu kwa nini, kwa katiba ya jimbo, yani katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, lakini kiapo cha utii cha katiba ya dayosisi husika. Na hivyo viapo mfano kipo kama kiapo kifuatavyo. Kiapo cha utii kwa askofu mkuu. Askofu wa dayosisi atasema mbele ya msajili maneno yafuatayo. Kwanza atataja jina lake. Anasema, katika jina la Mungu, amini. Mimi fulani bin fulani niliyechaguliwa kuwa askofu wa Kanisa Anglikana dayosisi fulani, nakubali na kuahidi kumheshimu na kumtii kama ipasavyo askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania na watakaofuata baada yake. Kwa hiyo, Mwenyezi Mungu nisaidie. Lakini kwenye kiapo cha utii kwa katiba ya jimbo ya Kanisa Anglikana Tanzania nataja pia jina lake. Mimi fulani niliyochaguliwa kuwa askofu wa dayosisi fulani, ninaahidi kwamba nitaifundisha na kutii imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, elimu ya dini na taratibu za maadili na marudi kama ilivyoamriwa kwa kanisa lake na kama ilivyokubalika na kuelezwa na Kanisa Anglikana Tanzania katika katiba ya kanisa hili. Naahidi pia kwamba Ninakubali kufungwa na sheria na kanuni zote zitakazowekwa tangu sasa na Sinodi ya Kanisa Anglikana Tanzania. Ninaahidi pia kwamba nitakubali kujiuzuru au kujitoa katika hukumu itakayotolewa ili kuniachisha madaraka na mapato yanayohusiana na dayosisi hii itakayoamriwa wakati wowote baada ya uchunguzi wa kutosha na baraza lenye kibali cha sinodi ya kanisa. Kiapo hiki kimetolewa nami na kutiwa saini mbele yangu leo. Anataja tarehe pale, mwezi atataja pale, lakini mwaka pia atataja, mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwaka fulani. Lakini kiapo cha utii kwa katiba ya dayosisi pia kipo, na hapo anataja jina lake, anasema mimi fulani niliyechaguliwa kuwa askofu wa dayosisi fulani, naahidi kwamba nitaiangalia misingi na sheria na masharti ya dayosisi kama ilivyoundwa kwa mara kwa mara na sinodi ya dayosisi. Ninaahidi pia kwamba nitaitisha vikao vya sinodi ya dayosisi kwa nyakati za kawaida na kadri itakavyotakiwa mara kwa mara kufuata maagizo ya sinodi. Ninaahidi pia kwamba nitakubali kustaafu kazi ifikapo umri wa miaka 65. Ninaahidi pia kwamba nitajiuzuru wakati wowote kama ilivyoamriwa na nitakavyoamriwa na askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania kwa mujibu wa katiba ya kanisa na katiba ya dayosisi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Na anasema pale kiapo hiki kimetolewa nami na kutiwa saini yangu leo. Atataja tarehe, mwezi atataja, mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa atataja. Na hapa cha kuzingatia, askofu msaidizi pia naye atakula viapo kwa utaratibu au mtiririko huo huo ambao askofu wa dayosisi anakula kiapo. Viapo ni kanuni ya msingi sana kabla kiongozi hajaingia madarakani, na viapo vinasimamiwa na msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania, na viapo huwa ndio vinatangulia hatua zozote zile. Askofu hawezi kuwekwa wakfu au kuwekwa kitini au kutawazwa pasipo kiapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kina umuhimu sana ndani ya kanisa letu Anglikana Tanzania kiapo. Ni wajibu wa kila askofu ndani ya kanisa kutii viapo vyake vya utii mara tu anapowekwa wakfu au kutawazwa. Ingawa kila dayosisi ina uhuru wake, lakini inapofika kwenye dhana ya umoja wa kanisa, kila askofu wa dayosisi anao wajibu wa kumtii askofu mkuu, kutii katiba ya jimbo na katiba ya dayosisi anayoiongoza. Ni kosa la kikanuni kwa askofu kukiuka viapo vyake vya utii, ambapo anaweza kuchukuliwa hatua za nidhamu ikiwemo kuondolewa madarakani baada ya uchunguzi kufanyika. Katika somo litakalofuata tutaangalia kuacha madaraka kwa askofu wa dayosisi. Mpaka hapa nilipofikia ni kuage tena kwa heri.